Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na kijivideo hivi cha Hamisa Mobetto bwana akiwa ana enjoy. Hamisa Mobetto akiwa katika muonekano fulani hivi amazing. Hapa naona ni Mlimani City. Hamisa Mobetto bwana amevaa zake suruali hapo track, anazunguka zunguka mtoto shepo kama lote. Watu wanasema kwamba dada ameanza kurudisha mapigo yake ya zamani mpaka ex ya nyoke. Anasema na hivi shepu imenyoka na jimu anaenda, basi tutakoma mwaka huu. Hamisa anazidi kuwa mzuri, japo ndo hivyo sasa hivi mitandaoni wanamzungumzia sana Hamisa kwamba bwana Hamisa anamtumia Mange Kimambi, yeye aongei. Hamisa anamtumia Mange Kimambi kwenye kila kitu ambacho kinaendelea. Mange Kimambi ndo anakuwa anazungumza, mara Diamond akapima DNA, mara DNA ya DYLAN imefika huku, imefika kule, imefika, lakini Hamisa yeye hazungumzi. Kwa hiyo ni kama amekaa kimya, amemwachia dada wa taifa ndo alisukume hilo gurudumu. Huyu akaja akasema kwamba ex yupi labda ambaye atamtisha, labda Majizo, maana Diamond Platnumz hajawahi kuwa na time naye. Huyu akaja akasema kabisa, kwanza alikuwa anamficha ficha mno. Huyu akaja akasema kwamba pitia dukani akanywe maji, kinywaji chochote unachokipenda nitalipia. Huyu akaja akasema asante kwa sababu kwamba kwa kweli mtu mpaka akaamua kwenda kwa mganga ili Diamond Platnumz yawe na muda naye leo amtishe. Huyu akaja akasema na bado atakataliwa sana huyu Pugi, kwa sababu kwamba Majizo naye ana mke wake mrembo tena mwenye akili, hana haja na huyo. Huyu akaja akasema kunywa sumu ya panya nitalipia, kwa sababu kwamba na kubambikiza mtoto, kumbe DNA itasema ukweli. Yakaja akasema na alisema yeye hajawahi kuwa na uhusiano naye, ila Zari Boss Lady alivyo kataa kuja akawa anajipigia Hamisa Mobetto. Jamani, wanawake wa Tanzania kuna cha kujifunza, sio kila anayekulala ni bwana wako. Kuna sexy friend na relationship ni vitu vile tofauti. Sio mtu kukulala ndio ashakuwa mpenzi wako. Tuwe tunawauliza hawa viumbe wanataka nini kati ya hizo vitu mbili hapo kabla hamja have sex. Dada kunywa soda kwamba dada kunywa soda tunajisahau mno. Yakaja akasema kwamba sasa mke ndo nini? Hebu mwacheni bwana Hamisa Mobetto ni mzuri, yani kamefanana na wamodo wa nchi ya Thailand. Anasema kwamba ni warefu na kana umbo dogo, ana watoto wazuri, kana biashara, kana nyumba nzuri, kana mama yake mzuri mnene. Kwani wa Tanzania hamjaona interview ya Elizabeth Michael Lulu? Si yeye aliiba Majizo kwa sababu ana watoto wengine kwa ex mwingine, ila sio Lulu na sio Mobetto. Yakaja akasema kwamba we naye hujawahi kuwa hata na we naye hajawahi kuwa na time naye wapi? Anasema kama ulikuwa hujui Mondi anampenda sana Hamisa, sema Hamisa alikataa masuala ya kufichwa kama bonge, kama bangi. Huyo akaja akasema kwamba wahi sumu dukani zitaisha wewe. Yakaja akasema jibu unalo, anayekupenda anakuweka hadharani, anayekuona ni stand by, kwamba anayekuona ni stand by wa kutimiza haja zake anakuficha. Anasema ni sawa na spare tire. Yakaja akasema sio kila anayeshika fimbo anakuwa Musa. Yakaja akasema kwamba hasa ungejua anampenda kufa, ila kwa vile mama yake hawapatani na Hamisa Mobetto, anasema kwamba kajifanya kujenga chuki, ila akiambiwa mbio kamuoe, kwamba akiambiwa mbio kamuoe we utasikia atamsahau Zuchu mara moja. Yakaja akasema kwamba nakupa big ese, kwamba nakupa big no. Mbona Zuchu alikuwa hapendwi na Mama Dangote na waligombana kabisa, lakini Mondi hajamwacha. Narudia tena, sio kila anayekulala ni mwanaume wako. Halafu hata hivyo sio dhambi kutopendwa, ni kawaida sana. Sasa mnafosi nini? Mnajua wanaopendwa wanaishi vipi au bado hamjapendwa nini? Tusidanganyane bwana. So hapa naona ni kamjadala kameibuka. Kwa sababu kwamba kabisa, alafu huwezi mlazimisha mtu akupende bwana. Ndio maana Hamisa yuko busy na maisha yake, ni kawaida sana. Shida ni kwa hawa machawa. Kwa sababu kwamba kazi unayo, nikwambie kitu, mwanaume ndio anayejua Mwanamke anayempenda. Anasema ila kipingamizi ni wazazi. Sema hivi huyu dada haumpendi tu, ila mwanamke ila mwanaume akikupenda sana mkaachana anakuaga adui yako vibaya. So Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz ni watu ambao walipendana sana, lakini asivyo wameachana, wamekuwa ni maadui vibaya. Yakaja akasema kwamba amwambie mtoto babake ni nani, sio kukaa kudharirika mitandaoni. Yakaja akasema hiyo ni pointi sana ise, damu ya mtu ni nzito kuliko maji, utajiri sio kila kitu. Anasema kwamba kwenye hii dunia bwana, kwa sababu kwamba maajabu haya, mbona mnadiri sana na mambo ya watu jamani. Anasema kwamba wewe unajuaje kama hajamwambia? Yakaja akasema jamani, kila mtu na maisha yake, sisi tuna yetu tumeyavalia, sisi tuna yetu tumeyavalia chupi. Anasema kwamba hatuyasemi kabisa, tumwacheni Hamisa wa watu jamani, kwa sababu kwamba kavaa mbona kigodoro jamani. Yakaja akasema itakuwa mkalio gani huo umevimba kiunoni tu. Yakaja akasema kwamba si kiuno tu mpaka huku mbele. Yakaja akasema naogopa mimi kwa sababu kwamba Mondi hana muda naye na shepu lake la mchongo, kwa sababu kwamba hivi hapo mbele huwa pametuna nini jamani. Yakaja akasema mimi naangaliaga tu kwa sababu kwamba hapo na mimi pamenichanganya kwa kweli. Yakaja akasema sijui ni sponji. Yakaja akasema aibu yote ya kumsingizia Diamond Platnumz eti DYLAN ni wake, kumbe hakuna aibu Hamisa. Kwa sababu kwamba huyu dada namkubali, lakini huwa simuelewi kabisa umbo lake yani. Kama sasa hapo mbele sijui pamevimbaje yani. Anasema kwamba kama pametuna hivi sijui kavaa nini kwa ndani. Yakaja akasema shemeji yetu Rick Ross mbona kama kapotea hivyo. Kwa sababu kwamba ni mwendo wa kuwanyosha tu shogango, na mbona watamkubali mtoto wetu. Yakaja akasema Hamisa komesha wavuta unga. Yakaja akasema kwamba huyu dada ni Mwisraeli, roho ngumu sana. Kwa sababu kwamba anajikomesha mwenyewe, alizike maisha yaendelee. Ukute ex hata hamwangalii anachoki, hamwangalii atachoka, kiuno kitauma.